Wakati serikali ikiendelea kufanya jitihada za kuboresha sekta ya elimu nchini kwa kuweka miundombinu bora ya utoaji elimu, bado sekta hiyo imeendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali hasa vijijini. Na hapa taarifa ya shirika lisilo la kiserikali la TASWORI mkoani Morogoro kupitia mdahalo wa wadau wa sekta hiyo inabainisha changamoto hizo na kutoa ushauri kwa serikali na jamii kwa ujumla. Hii ni Nia24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Kwa majina naitwa Nyakasanga Mafuzu, ni mratibu wa mradi wetu wa uwajibikaji katika swala zima ya elimu, na tumefanya mradi wetu tumefanya katika kata tatu. Tuna kata ya Kiroka, Mkuyuni pamoja na kata ya Kisemu, ambapo katika hizo kata tumefanya ndani ya vijiji viwili viwili katika kila kata. Katika kata ya Kiroka tumefanya kijiji cha Ziwa, tumefanya na kijiji cha Kiroka chenyewe. Then tukafanya katika kata ya Mkuyuni ambapo tulifanya kijiji cha Mkuyuni, tukafanya na kijiji cha Kibwaya. Then baada ya Kibwaya tukafanya kata ya Kisemu ambapo tumefanya Mtamba pamoja na Kibangile. Tulikuwa na mradi wetu umebase sana katika swala zima la uwajibikaji na uhamasishaji wa mambo ya elimu kwa jamii. Tumeona kuna changamoto nyingi ambazo zipo katika swala zima la uwajibikaji kwenye masuala zima ya elimu. Kwa mfano, hususan kwa wanajamii kwa ujumla, imekuwa kuna changamoto sana. Wanajamii wanachukulia swala la elimu ni swala tu la watu fulani, labda ni walimu na watu ambao wanajihusisha katika masuala ya elimu, lakini wanasahau kwamba na wao ni wadau wakubwa ambao wakiweza kufanya kuwa karibu na watoto zao ambao ni wanafunzi, au kuwa karibu na wale ambao ni walimu au na wadau wazima wa mambo ya elimu, elimu itaenda vizuri. Kwa mfano, naona walimu wazazi hawana mshikamano wowote na watoto zao, kwamba hawana ile ufuatiliaji, mtoto ameenda shuleni, amesoma nini, hawana ile kufuatilia shuleni mtoto ana tabia gani ambazo mtoto anazo, au mzazi anaweza akafanya nini akamweza kumshape yule mtoto na akaweza kuconcentrate masomo yake na kuweza kufanya vizuri. Pia kitu ambacho tumekiona kwa masuala mazima tulipokuwa tukifanya kazi yetu, ishu kubwa ilikuwa ni miundombinu ya shule ambazo tumeenda tumezifanyia mradi huu. Miundombinu kwa kweli ni migumu na ni hafifu, halafu haina ubora. Kwa mfano ukiangalia madarasa ni duni na ni chakavu. Hii pia inasababisha hawa wanafunzi kukosa morali ya kufanya bidii katika masomo yao, kwa sababu wanakaa sehemu madarasa hayana sakafu, madawati ni mabovu, Kwa hiyo unakuta wanafunzi wanashindwa kuwa na morali ya masomo.
Kuna miradi mikubwa inaendelea shule za sekondari, lakini shule za msingi kidogo miradi imepungua. Kwa kama serikali inasikia, tupambane tuone namna gani tunaweza tukashusha miradi. Shule za msingi zina hali mbaya, majengo yake ni ya zamani, pamoja na kwamba tunajitahidi kuboresha, kujenga, lakini miradi mingi sasa inafanya kazi kwenye elimu sekondari, na tunaona mazingira kwenye sekondari ni mazuri sana. Turudi kwa watoto hao wadogo ambao wana umri mdogo, au tukiwatengenezea mazingira mazuri ya kusoma, watapenda shule, watakwenda sekondari, watakwenda vyuo, wakijua kwamba walitengenezewa mazingira na wazazi pamoja na serikali. Kwa lengo la mradi ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na ule ufanisi kwenye hii sekta ya elimu, watoto waweze kufanya vizuri kwenye mitihani yao. Watafanya vizuri kwenye mitihani yao endapo haya mazingira ambayo tunapigia kelele yameboreshwa. Swala la madarasa liko vizuri, swala la chakula mashuleni limewekwa vizuri kama mwongozo wa serikali unavyosema kwamba sasa sio tena kubembelezana, wazazi wahakikishe kwamba watoto wao wanakula shuleni. Kwa hizi shule ambazo zimeanza kula, basi tuhakikishe kwamba kwa Morogoro DC yote watoto wanakula shuleni. Tunaipongeza tu halmashauri kwa sababu tayari huu mpango upo.
Na tayari shule karibia 96 wanakula shuleni. Sasa tuangalie zile shule ambazo zimebaki ambazo hawali shuleni, tunafanya nini? Tunashirikianaje na wazazi watoto waweze kula mashuleni? Walimu pia inachangia ufanisi kwenye sekta ya elimu. Kama walimu wapo, tunaweza tukakuta kwamba watoto wamepata elimu bora. Lakini mazingira ya walimu wanakaaje, nyumba za walimu zikoje? Tunazo tuangalie kwamba kama tuna mpango wa kujenga nyumba za walimu tusiishie njiani, kwa sababu tumeona nyumba nyingi ni msingi tu unajengwa nyumba za walimu, lakini hawaendelei, wanarudi kwenye madarasa na vitu vingine kama hivyo. Sasa hao walimu tuwajali, waweze kukaa sehemu nzuri ili waweze kutufundishia watoto wetu. Kwa mradi huu sisi tunamshukuru mfadhili kwa sababu ameahidi pia kuendelea kumsupport. Tutaweza kupenda mwaka wa pili na tukapata matokeo mengi na mazuri zaidi.
Neema Mawira ni afisa utumishi halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Manufaa ya mradi huu kwa miaka 3 ijayo, kwanza itasaidia katika sekta kubwa ya elimu kuhusu swala la chakula mashuleni, pia kuhusu swala la madarasa na madawati. Nadhani wananchi wengi wataelewa na watajua umuhimu wa kuwa na hivi vitu katika mashule, hasa kutusaidia katika maendeleo ya elimu kwa wanafunzi wao na wananchi kwa ujumla. Ushauri wangu ni kwamba huu mradi usiishie hapa, kwa sababu walichagua tu kata tatu na vijiji sita, waendelee katika halmashauri yetu, kwa sababu halmashauri yetu ni kubwa, ina vijiji 149. Hata awamu ijayo waongeze vijiji vingine zaidi ili waweze kunufaika na mradi huu.
Ushauri wangu kwa TASWOL, kwa sasa hivi inashughulika kwenye shule 6 katika ngazi ya wilaya, lakini ningeshauri kuwa waongeze shule ziwe nyingi, vijiji vinavyokuwa vingi watu ndo wataelimika wengi katika ngazi ya wilaya hii. Mfano, kuna shule ziko za vijijini hazifikiwi kiurahisi, lakini kupitia TASWOL nadhani tutazifikia kiurahisi na zitafanya kazi kama zilivyo shule zingine za mijini, ili kuondoa lile tabaka la kwamba shule za mjini mjini na shule za vijijini vijijini, kuweka ngazi.